Da, ila Amerika nenepa hapa kwenye podium.
Miriam kanenepea podium bwana.
Ananenepea humu kwenye show yetu.
Ananepea humu kwenye show I say.
Yaani unakaa kwenye podium zetu we mpaka zinakunenepesha. Wewe uogope.
Amekuja na six pack sasa hivi ana kitambi.
We ana one pack.
Yani.
Ana one pack.
Mary.
Cha kufutia simu hicho baby.
Mary, what don't you see ambacho akija kufanya wewe mpaka dakika hii ukawa umesimama hivyo na yeye?
Yani sijui, yani ndo kuchagua kwingi, lakini Mr. Right ni full package, amejitosheleza, ni mwanaume ambaye mwanamke yeyote akimwona anaona yes, mwanaume huyu hapa. But mimi sijui kwa nini sijampenda.
Chukua mic Mr. Right. Tunakupa nafasi ya kufanyaje? Anataka kufanyaje?
Maliza utata.
Maliza utata Mr. Right. Zungumza na Mary.
Tongoza.
Okay. Mary ni mdada mzuri. Yeah. Napenda wadada weupe kama rangi yako. Nafahamu pia ni sifa ya kabila langu vile vile. Tunapenda wanawake weupe kama Mary. Alafu pia wewe ni mrefu unanifaa.
Kavaa viatu usiogope.
Yeah. Hapana, nikimwangalia kwa haraka haraka nahisi na kama urefu wa sentimita 170 with something.
Yeah.
Ina maana ni mtu ambaye endana naye.
Ana vipimo.
Kwa Mary, sikuona kama kuna tatizo la mimi kuondoka na wewe.
Mitano tena mwanangu.
Emmanuel haoni tatizo la kuondoka na Mary. So hapa kazi inabaki
Mary.
Kazi ni kwake ndugu.
Haya, bibi, umemwelewa?
kazi kwako Mary.
Tupe tatizo lako
Tumpige makofi tena Emmanuel, amezungumza vizuri sana.
Umemsikia?
sana, very gentle.
Yeah, very gentle.
Kaka wa watu amejielezea vizuri, ameelezea urembo wako, ameelezea mpaka sentimita zako.
That was so gentle.
It's very rare kupata mwanaume akakukisia haraka haraka una sentimita ngapi.
Analula pale kumbe.
Kwa hiyo amesha ku estimate.
Kwenye miwani.
Na kwa sababu yuko kwenye mambo ya fashion fashion, yani kashaanza kukudesign kichwani kwake hapo. Kwa hiyo sasa kazi inabaki kuwa kwako.
Mpaka najikunyata garabini, namjua Mary.
Jibu lako ndio au
Kumbatie, naogopa
Yeah.
hapana?
baridi.
Jibu lako?
Mary anaongea. Lulu, Lulu Mary anaongea.
Mary anaongea.
Haya, alafu mimi naomba niongee kitu kimoja. Hapa mimi nimekuja kutafuta a husband, mume nitakaishi naye wa maisha. Sasa unapoishi na mtu unaambiwa kosea kuchagua vyote, lakini usikosee kumchagua mwenzi wako, right? Sasa mimi tatizo lipo kwenye
Kitu zito, asimpe zito. Tunamjua.
Tunamjua.
moyo.
Ah, yeah.
Kwa hiyo jibu letu ndio hapana?
Jibu ni nini?
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Hey! Yes. Thank you. Oh yeah. Mambo vipi? Ni aje? Bwana, najisikia furaha sana kuona tena leo watu wangu kwa mara nyingine tena, wiki nyingine tena. Mambo mazuri yanapatikana, ma connection yanapatikana hapa, baby anapata bonge moja la show inasemekana Afrika Mashariki na Kati. Hello. Mimi naitwa Gary what? Sitakuwa peke yangu. Kumbuka kuna warembo 18 wanasema kuna podium ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 18 wako single. MC Gary B nimekwisha chukuliwa, mimi siwezi, mimi yeke yeke. Ndio maana watakuja vijana watatu hapa ambao kila mmoja atakwenda kupambana vile ambavyo anaweza kupambana. Kesho, kesho kutwa tunakwenda kupiga vigelegele, kupiga makofi na kula ubwabwa kwa sababu yajayo. Msimu huu tunakuambia kazi kwako. So kwa sasa naomba niwalete warembo 18 ili tuone je, wale wanaokuja kazi wataiweza. Piga makofi mengi kwa single ladies. Woo! Yes! Yes! Come on ladies.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right.
Wow.
You'll be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Kosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Hello.
Hello, Mr. Right.
Hello.
Kila kitu naona uko right.
Hello.
Hello, Mrs. Right. Kila kitu naona uko right. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my life.
Hey. Come on, lady.
In my life, you're my sunshine.
Yeah.
In my life, you're my right.
Yeah.
In my life, you're my sunshine. In my life, you're my best. Moyo unaruka juu juu, ukikuona unafurahi, sababu we number one. Mbayo wayo we njoo nikutume upeleke salamu kwa yule, mwambie nampenda. Ah, ah, ah. Bila yeye siwezi songa. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one.
Chui.
You be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yananisikia. Hello, Mr. Right. Kila kitu naona uko right. Hello, Mrs.
Ongeza, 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 ongeza.
Right. Kila kitu naona uko right. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello.
Hello, Mr. Right.
Hello.
You be number one.
Usione wanatabasamu warembo, usione wamependeza. Niamini mimi, wapo single. Sema tena, wapo? Single. Wapo? Single. Ndio maana kuna vijana watatu watapanda hapa. Je, wataondokaje kama walivyokuja ama wataondoka na baby? Wamependeza kweli kweli, tuwapigie makofi mengi. Single lady. Hi ladies.
Hello.
Mmependeza sana. Alright, so nikisema Neema mnasema Alois. Nikisema TV mnasema Sweetheart. Sawa sawa eh? Ndio. Neema TV. Neema TV. Neema TV. Piga kelele kwa ajili yake. Huyu hapa. Yeah. Hey.
Hey.
Aha. Yes. Okay.
Hey.
Okay. Okay. Wey. Neema TV. Neema TV. Pigeni kelele zake basi.
Hey.
How you doing?
Hello. I'm good.
You look good.
Thank you. You look good. Where?
Wait, serious? Zungumza na watu wako Neema, wamekumiss kinoma.
Kwanza nakuona ni leo tuko tuna kala fulani purple purple hivi.
Kama zinaingia zinatoka eh?
Kama zinakuja.
Ingia toka, ingia toka.
Hawaelewi.
Wataelewa watoto wadogo.
Hawaelewi.
Watoto wadogo. Tulieni hapo.
Hello.
Mr. Right.
Hello.
Mr. Right.
Jamani, mimi nafurahi kila ninapokuwa kwenye hii stage ya Hello Mr. Right, maana kumeshakuwa sasa kama ni nyumbani.
Oh yeah.
Tukiwaona kuanzia audience mmependeza, mna vibe kama lote, warembo wangu 18 huko. Yes.
Kuna mama namuona anatuangalia kwenye TV kavaa kanga. Uko vizuri.
Yani.
I see you mama.
Shout out kwa mama wote wanaotuangalia hivi sasa kupitia na of course na wababa, kuna hadi watoto.
Na wababa pia tuko pamoja. Hivi watoto nao ila fresh.
Mimi nimetumiwa DMs kadha wa kadha, nikaambiwa jamani, mimi mwanangu anasema asipokuona kwenye show anauliza Neema Lois yuko wapi. Kwa hiyo ninafurahi kusikia mpaka kuna watoto wanakuwa wanatutazama kupitia show yetu hii ya Hello Mr. Right kwenye channel yetu pendwa kabisa ya ST Bongo ndani ya StarTimes pekee. Kama unatuangalia kwenye dish basi unatuona kupitia 401, lakini kama unatuangalia kupitia antena ni 161, bila kuwasahau wale wote wanaotutazama kupitia application yetu pendwa ya StarTimes On. Garabi, tunakutana kila Jumamosi kuanzia saa 4 kama hivi kuendelea, na wale wanaopenda kufanya catch ups Jumapili ni kuanzia saa 8 mchana kuendelea.
No. Catch ups.
Catch ups, you know?
Catch ups.
Some swag.
Now speaking of catch up, twende tukam catch up Daktari Mkali.
Yes. Kabisa kabisa, maana timu
Daktari nani? Hey, daktari nani?
Daktari.
Piga makofi kwa the sexiest Lulu Diva. Daktari Mkali. Daktari we Mkali.
Baby ni kisi. Jamani, baby ni kisi. Jamani, huko mja ni kisi. Baby ni kisi. We.
Kwani vipi?
Daktari, kwani imekuwaje? Mzee mwenzangu, kwani imekuwaje?
Kwani vipi?
Mzee mwenzangu.
Kwani imekuwaje?
Mimi Celeste natafuta usichana.
Kwani imekuwaje?
Na utafuta usichana.
Leo ni mwendo wa kublow kisses tu. Mwah.
Hebu ni kiss tena. Jamani, kama una uhakika bebi wako unampa lile kisi ambalo hawezi kupata sehemu nyingine, naomba nilione. Let's kiss.
Hey, mwah.
Wote wewe umetisha.
Alokwambia ukakae nani?
Kaamua kujikalisha.
Alokwambia ukakae nani?
Okay.
Anakutafuta leo. Anataka zile zinaitwaje? Ushaelewa.
Ah no, sitaki style, sitaki style.
Maja.
Si ndio alichokuwa nakitaka?
Sitaki. Nitaka niangalie tumemechisha na viatu.
Basi anataka kasia la Majaliwa, njoo.
Pigeni makofi the sexiest Lulu Diva. Thank you. Now you may go and have a seat. Asante sana.
Sasa anaweza akakaa.
Anaweza kakaa.
Sasa unaweza ukakaa.
Ni shumu ni kisi?
Leo ni mwendo wa kisses tu.
Aya.
Nimewapa hilo kisi nililowapa ni kisi la kasia la Majaliwa. Yaani ni kisi lililovunja mlango wa ndege. Hebu tulikisi.
Yeah.
Kisi la kuvunja mlango wa ndege, hebu twende. Linavunja wewe hadi meli.
Bwana Daktari Mkali amekwisha ingia mtundu mtundu hivi na ndoo zake of course akiingia na kuaga na machagizo hapa na pale. It's so good. Mpango mzima unapatikana kwa hello.
Mr. Right.
Hello Mr. White. Tunafanyaje sasa hivi Neema?
Ha bwana, unaona daktari mkali yuko pale, Gara B yuko hapo, warembo wetu wote 18 wako huko nyuma, na wale ma Mr.
Yeah.
Right ambao kila siku za Jumamosi wanakuwa wanapanda kwenye hii stage wako na wenyewe wako vizuri kabisa, na kama kawaida wametoka mbali.
Yeah.
Some of them ukiwaona kama TBT fulani hivi za Gara B, wengine kama matwin fulani, ili mradi tu tuwaletee zile vitu hao warembo wanavyotaka. Lakini sisi kuendeleza hii show yetu hatuwezi kuwa peke yetu bwana. Kuna yule mgeni special kabisa, beautiful lady ambaye anakuja kuungana na sisi, maana msimu wetu wa tatu tuko kitofauti kabisa. Naomba tupige makofi, kelele, vigelegele, kila kitu kumkaribisha our special appearance. Welcome on the stage.
Yes!
Neema.
Yeah.
Uliposema kwamba special pia inaweza kiingia, tunasema shughuli tunayo.
Lazima nimekwambia ukimwona unasema yes.
Ah. Yeah.
Yes, lazima uiweke ile kwa sababu anakuja na emphasis moja matata kabisa.
Yeah.
Yaani, Daktari, unataka kulipa alichokifanya hapa?
Hatari. Eh.
Maki naona Majaliwa, sijui nani nani, zote staili zimerudishwa.
Amezoea mikasi, operation huyo mwache.
Anaweza kulipa?
Daktari ni too sexy huyo nyinyi.
Ai.
Ivana, sexy diva.
Kaa kwa kutulia.
Bona.
Basi basi, atulie hivyo hivyo.
Kaa kwa kutulia. Mabibi na mabwana, tumpigie makofi mengi Gigy Money.
Wanamuita Gigi Mahela.
So Gigi, karibu sana.
Thank you, Galabi.
So good to see you once again on stage.
Always I feel like lucky and pressure. Thank you guys. Yo, you look beautiful.
You're welcome.
Thank you.
Nema, right? Yeah, Nema.
Yes.
I love you.
Name Alois. TV sweetheart.
She's the best on presenting.
Thank you so much.
Yeah, sure.
Unajua kusifiwa na Gigi, lazima you take it there.
Okay. Gigi, nasikia wewe mkono mtupu, kuna kwa ujumbe umekuja nako ambao tunataka tuishi nako leo.
Zawadi.
Bro, Garabi, superstar.
Yeah. Talk to me. Got a what?
Hey.
Naomba niwete majina yenu ya kazi. Lulu Diva. Itikia daktari, najua sauti yako ya gharama.
Yes, my lovely. Yes.
Ane.
Saubona.
Unajua hakuna kitu kama ambacho watu wengi wanaamanacho kwenye mahusiano kama mpenzi aliyotoka. Leo naomba tuongelee kuhusu ex.
Ex.
Hao wote wana maex hapa.
Oh.
Nipigieni makofi mbunge mtarajiwa. Jimbo, okay, nashukuru sana. Kwa hiyo kuhusu ma ex, let's talk about ex. Ni mtu ambaye anakuwa amepita. Ndio maana tumempa jina la ex, hawezi kuwa WAZ, si ndio? Kwa hiyo kuna mtu anahama na tabia za mapenzi aliyotoka, analeta kwenye mapenzi mapya. Let's say labda alikuwa apewi pesa. So hiyo anataka akija huku atimize zile ndoto zilizotoka kwa ex yule, kwamba huyu anamlazimisha nipe pesa, nilikotoka nimeteseka. Bro, ulioacha nyuma ache nyuma dadangu, watu wamevurugwa.
Hey.
Yaani kama ulikuwa sijui I don't fika kileleni me and I need you to nifikisha. Bro, you need to suffer to get there. Sio mtu akufikishe. Ha?
Ujumbe mzito.
Chonde chonde.
Jamani.
Ala dia ex.
Huo ndio ujumbe ambao tunaishi nao leo.
Ila kuna maex ni vichefuchefu, kuna maex ni magundu, kuna maex ukimwona unasikia roho yako.
Sana. Sana. Na kusapoti Neema kwa mara ya kwanza.
Ah, jamani.
Gigi.
Kumbe mwisho wa siku Gigi
Gigi.
We daktari ananiita Garabi, be.
Ex wangu amefuba.
Sio Rich Mavoko, ha? Rich Kabuga.
nani?
Nani?
Richi.
Mbona Richi?
Ona sasa,
Richi.
Mbona Richi?
ona. Ona sasa, ona Kabuga.
Richi.
Sijataja jina mie. Sijataja jina.
Mimi ndo nimeongea, mimi sina baya.
Ah.
Gigi sijamtaja jina, lakini ex ya hohe hahe.
Mimi nimeimba.
Ex.
Anakwambia I swear I believe you girl. Umenishika kichwa nimeng'ata kiwiliwili.
Okay.
Huyu Mungu
Ex wako wewe ana hali gani? Tutuambie kupitia platform zetu za social network.
Oh yes.
Tuambie kwamba ex wako ana hali gani, lakini mimi nikikutana na ex wangu nampakia.
Eh?
unampa nini?
Wewe kwanza mic wako wewe
Nampakia.
Unampa nini?
Gara.
Nampakia. Oi, mwisho wa siku ujumbe ambao umekuja nao Gigi ni kwamba ya ex yaache kwa
Unataka kutudondosha hapa wewe. X
X.
ya ex yaache kwa, naomba tuongee kwa vitendo, ya ex yaache kwa ladies, ya ex yaache kwa, ya ex yaache kwa, hey, ya ex yaache
X X X
X kwa X.
kwa wote, ya ex yaache kwa, ya ex yaache kwa mama, ya ex yaache kwa,
X A.
Ewe na zangu inatosha, tumeacha Garabi.
ya ex yaache kwa mate.
Pole.
Basi baba.
Ndio maana umeoa, ex alikuumiza.
Basi baba. Mbona ulikuwa una maex wangapi Garabi? Garabi ulikuwa, subirini.
Ana wewe ana ex.
Mr. Right wetu ulikuwa una maex wangapi wewe mpaka umefika kwenye ndoa? Maex
Lulu.
Yes babe.
wangapi wako nyuma?
Unamsikia Neema swali lake?
Ehe.
Hapo kwanza mimi nicheke.
Ehe. Wangapi? Wote hao? Mama Kalunde jamani anaona hii episode.
Anataka tunyamaze.
Tunyamaze tuwaone wanavokanyagana.
Hey, hey, hey.
Angalia viatu vya gharama.
Chonde chonde.
Usiulize wangapi. Nasema hivi, Garabi, msimuulize ex wangapi. Uliza tutumie chombo gani cha usafiri, ndege, meli, basi au bajaji.
Eti Dani Garabi.
Maex wako wanajaa kwenye usafiri upi? Bajaji, meli, treni au ndege?
Bajaji, basi
Au poza poza.
Achana na interview ambazo tunazifanya mwisho siku ya ex, iache kwa
ya ex.
Ex.
show ni ndefu sana, kuna mambo mengi yanatakiwa yatokee hapa. Gigi ameshasema kila mmoja na ex, haijalishi una maex wangapi. Oh yeah, uliye naye basi ndio ishi naye kwa sasa hivi.
Walikuwa wengi, ndio maana hutaki kusema walikuwa wangapi.
Kwani kuna ubaya akiwa wengi?
Tutamheartbreak. Huyu ni mume.
Hamna ubaya, hamna ubaya.
Tumuone huruma.
Ni mapito tu, nilipita
Hamna ubaya.
Tumuone huruma mwanamke mwenzetu.
alafu sitaki kumbuka.
Ma ex hawana maana, ndio maana aliwaacha.
Kabisa, kabisa.
Alikuwepo sasa hivi ndo noma.
Kabisa, hawana. Jamani, ndio maana tunasema ya ex tunawaachia ex huko huko.
Ex.
Ma Mr. Right wako watatu, wako huko nyuma na wameshajipanga kabisa tayari kwa kuja kwenye jukwaa letu hili la Hello Mr. Right kwenda kutangaza sera zao, kwenda kusema yale ya moyoni, alafu mwisho siku kuona nani kati ya hawa warembo wetu 18 basi kamuelewa na mwenzake amemuelewa ili waweze kutoka kama Mr.
Yeah.
and Mrs. Right.
Oh yeah.
But before hatujaenda kukaribisha Mr. Right wetu wa kwanza kabisa, twende break fupi, tukaheme kidogo, tunywe maji kidogo, alafu wewe mtazamaji baki na channel yako hiyo hiyo ya ST Bongo, maana tunarudi hivi sasa.
Hivyo. Okay. Yes, tumerudi, we back, we back, we back. Sikia. Walikuwa ni ma-ex, watabaki kuwa ma-ex kwa sababu hawakuwa right. Si ndio eh?
Yes, yes.
Wako hapa mabinti ambao walikuwa na ma-ex, wako hapa kutafuta Mr. Right. Watapanda Mr. Right hapa kwa sababu walikuwa na ma-missus ambao hawakuwa right, walikuwa hapa kwa ajili ya kumpata Mrs. Right. Ladies and gentlemen, tunamleta Mr. Right number 1. Atakutana na Miss Right. Piga makofi mengi kwake huyu hapa.
Oyo.
Yeah. Mr. Right number 1. Right. Oh! Ongeza makofi jamani. Bro, ongeza kidogo, ongeza kidogo.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Tupige makofi, makofi, makofi. Mr. Right anajua sheria za kuvaa jumba. Jumba kama jumba. Kimwambia cheza,
Step kwa step.
maana mwingine hapa cheza. Yeah.
Ataachana.
Mpigeni makofi Mr. Right number 1. Very smart youth, upendeza sana. Au Gigimana anasemaje? Muonekano wa Mr. Right number 1.
Nawaza tu anavuaje suruali, mafuta au maji.
Sikia, Gigimana anajiuliza jamaa anavaaje suruali. Hilo swali tutalijibu baadaye. Karibu mtoto kuna nyota akiwatazama warembo. Mpigeni makofi Mr. Right. Yeah. Warembo hapo 18. Wamebahatika kuwa Mr. Right wa kwanza kati ya Mr. Right watatu ambao watapanda kwenye stage hii hapa. Si ndio? Kuna wenzako wawili wamebaki. Sasa kabla wenzako hawajaja na kuondoka pengine na mmoja kati yao, wewe una hiyo nafasi, umepata hiyo privilege. Sawa? Uangalie 18, ni nani ambaye unawishi uondoke naye? Usinitajie mimi wala usinitajie yoyote. Muangalie, mtunze moyoni, alafu kambwage kwa daktari. Taratibu kabisa.
Kwani sogei ili waone. Waangalie, usiwaogope. Kama unataka kuwasogelea, sogea, angalia vizuri.
Wasio tunakwambia hakikisha.
Make sure.
Chonde chonde Garabi, kwa warembo wako.
Prove.
Walikuwa wanasema oh, tunataka sijui mtu design design. Huyu kaka.
Ya Garabi kabisa hii.
Huyu kaka. Ladies.
Hello.
Hey ladies.
Hello.
Mmemuona eh?
Jamani, smart.
Ndio.
Leo nawaangalia kwa macho sabasaba, asasa wale
Unajua
Garabi.
professional.
namfananisha huyu kaka samani jamani.
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza Gigi.
Garabi.
Hapana, Majaliwa aliokoa watu. Kweli ni hilo.
Gigi, please, I'm sorry.
Mimi leo nimesema chonde chonde. Ladies.
Garabi.
Hey.
Hello.
Afanana na ule kaka wa DM.
What?
We yule aliokoa watu 24 akia Mungu, mwangalia vizuri.
Wa DM. Nilikutumia DM.
Ujiona picha yake kaka? Wallahi, very cute. Oh my God.
Huyu sikia, Gigi anasema kafana.
Yule anaitwa Majaliwa sijui aliokoa watu. Yaani ni kila Majaliwa huyu hapa. Natamani aniokoe na mimi.
Majaliwa huyo hapa. Tena alivyoenda gungeni basi.
Oh, muokoaji.
Sasa Hivi watu wanasema hivi, Majaliwa niokoe, nimezama kwenye penzi.
Napenda.
Lulu unasema amefanya nani?
Na yule kaka wa DM.
DM gani?
Uliotumia kwa DM?
Niliyokutumia kwenye DM.
Yule ambaye unasema unampenda.
Nimempenda.
Tutamweka baadaye kwenye Instagram muone yule ambaye Lulu Diva alimuona. So bro, umemuona? Umemuona yule ambaye unataka umuokoe kwenye dimbwi?
Usituambie.
Umemuona? Usituambie kama mbele daktari. Yeye ndo mwenye kifua kuliko wote hapa.
Kamnong'oneze.
Kamnong'oneze mic, iweke nyuma kabisa, iweke mgongoni mic.
Tumia fursa yako kukaa na Lulu Diva hapo. Kaa chini hii tena mnong'oneza. Hii mimi ningekuwa yule. Hii. Oh. Kaa wewe. Hata kukataa hata ukikaa na Lulu. Ila daktari ndio huyo huyo.
Kasimame pale. Simame pale, tupige makofi. Anaitwa nani, anashughulika na nini kwa sasa hatufahamu.
Kabisa.
Lakini muonekano wake basi kuna kile ambacho kinazungumza kwenye mioyo ya warembo.
Yaani jina la Meli linaingia.
Kila mmoja aongelee sifa mbili za Mr. Right.
Hizo sifa mbili tutakuja kuziona baada ya reaction, lakini kwa sasa tuangalie muonekano wa warembo, wanamuonaje bro?
Mimi naambieni.
Hadija kabaki, Esther kabaki.
Hadija.
Oh my.
Nyie msisherekee kwanza. Mbona kama Hadija haelewi?
Bibie Hadija.
Daktari, naomba sifa mbili za Mr. Right.
Okay, sifa za Mr. Right. Kwanza ni smart.
Wewe.
Oh.
He's black. So black.
Black.
Mbili tayari.
Black, yani no, yani mimi smart wake unaendana na black.
Melanin guy.
Yani mimi ninavutiwa na mwanaume ambaye ni black color.
Okay.
Yani ambaye chocolate ni si.
Unapenda sifa zangu wewe? Aendelee.
Napenda wanaume ambao wana chocolate color, wana rangi ambayo sio weupe sana.
Okay.
Kwa hiyo huyo ana muonekano mzuri, smart,
Lulu.
Yeah.
anajua kupangilia mavazi yake. Yani hivyo nimependa hizo ndo sifa zako
Kiukweli.
Neema.
mbili.
Sasa mimi nitaongelea kwa sababu tumekaa one on one. The way anavo usikivu wake.
Ndiyo.
Yani you can tell.
Amekusikiza vizuri.
Yes. Yani you can tell this
Okay.
Yaani anakusikiza.
is a gentleman ana usikivu fulani.
Okay.
Yes.
What else?
Alafu nimesense some smartness kwake.
Okay.
Yeah.
Ai.
Smartness imejirudia kutoka kwa Lulu Diva.
Mimi nimeongelea smartness ni ya brain. Yeye
Aha.
Wewe uko unaijua akili yake,
kaongelea ya appearance.
He is smart upstairs.
unaijua medula oblongata.
Mimi nimesema imesense.
Siwezi kuongelea, nikiongelea smartness ya brain sasa hivi nitaonekana ni daktari muongo kwa sababu sijatajua akili yake.
Nimesoma wote.
Mimi nimesema nimesense sense of smartness baada ya kukaa naye.
Sense of smartness. Okay.
Yeah, tulikotoka huko mpaka kufika hapa.
Na sense ya usikivu.
Yes.
Okay.
Yeah.
Haya ndugu yangu.
Mnavozidi kumsifia kaka, mnawapa wakati mgumu wa dada kumsifia.
Wala haina shida.
Kama mnampenda nyinyi.
Haina shida, haina shida.
Honestly, this guy looks like ana gaga gaga gaga. Ah! Yaani huyu inaonekana akifika chumbani achezi na hisia za mtu.
Ni Wakanda forever.
Ni no ex entertainment. Yaani huyu anaonekana akifika huyu hata ukiwasha hisia anatoka jasho zito
Hiyo moja, mbili. Najuta mimi.
Ha.
mwenyewe. Hata
Basi tumuulize Garabi.
Ngoja nimuulize Mary, kwa sababu Mary inabidi awe mtangazaji naye tumweke sehemu. Kwa sababu ni kisiki. Mary, naomba sifa mbili za Mr.
tampasua.
Right.
Hujai kusifiaga mtu, wewe mwacha mambo yako.
Akizisema Garabi akizisema atuashie na taa.
Tusubiri. Labda kuna vitu tunavisubiri.
Kwa sababu itakuwa na yeye amemuelewa.
Sema, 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 sema Mary.
Sio kumuelewa, si mtu unamsifia, sio mfupi, alafu pia ni mweusi.
Yeah, nataka shemeji yako.
Unajua wanaume weusi wana kitu fulani hivi wamebarikiwa.
Usiongee kama Baraka the Prince, sema sexy.
Wana pepo yao.
Yes, of course. Kwa hiyo.
Tumpige makofi Mr. Right number 1. Hivi ninavyokuambia Hadija pamoja na Esther ndio ambao wamemwashia taa.
Kwa mara ya kwanza.
Hongera sana kwa Hadija na Esther kwa sababu bila shaka mpo kwenye kamtanange fulani hivi amazing.
Oh.
Je, ataondoka na nani kati yao na kuna wengine wataongezeka baadaye. Lakini pamoja na sifa zote Mr. Right yupo single. Mama yangu. Kitu ambacho kinasikitisha sana, lakini anaitwa nani? Anashughulika na nini? Tuangalie kwanza hii profile yake ya kwanza. Here we go bro.
Kwa majina naitwa Emmanuel Gizma, ni mkazi wa Dar es Salaam, Kasinza, ila ni mwenyeji wa Musoma, kijiji cha Nyamongo.
Oh.
Nyamongo.
Dar es Salaam.
Nilikwambia gaga gaga gaga.
Najishughulisha na biashara, kimaanisha nina ofisi, yani saloni ya kiume.
Wow.
Kisema hivyo natambua ni barber shop. Ya pia mimi mwenyewe pia ninafanya shughuli hiyo vile vile, kimaanisha amwe baba kinyozi.
Yaani ni kinyozi.
Pia katika upande wa pili najishughulisha na mambo ya fashion, ni upande wa pili.
Nilijua.
Nina umri wa miaka 25.
Neema, nafikiri hatuna muda.
Hatuna.
Tuone reactions za warembo, sio?
Twende, yani kwa sifa zote hizo.
Hadija na Esther watabaki?
Naomba msiniangushe.
Wako serious?
Wako serious.
Kuna wengine wataongezeka.
Twende tuangalie bwana. Hadija kaondoka, Esther kabaki.
Hadija kaondoka, Esther kabaki. Yeah.
Esther ni mwanamke shupavu, kaamua kushikilia
Mmoja anaingia, mwingine
Ningependa kujua kwa nini
msimamo wake.
anatoka.
Lakini Hadija, ndugu yangu, mimi nilikuona mpaka mwisho. What happened?
Nani kaingia?
The age happened.
Au hiyo kumnunulia maziwa kila siku.
The age happened.
The age happened.
Yeah, the age.
Umempita umri au mnalingana?
No, but mimi natarajia ni mwanaume ambaye nitakuwa naye at least ananizidi 5 years.
Yeah.
Yeah.
5 to 10 years.
Kwani Hadija una miaka mingapi?
23.
Jamani, ngoja nikwambie kitu. Hiyo mnaofikiria kwamba eti mtu sijui akikuzidi 5 ndo anaweza akawa machua. Unakutana na kijana ni mdogo, ana akili, matendo yake na busara ni kama ni zaidi.
Yaani unajua mtu
Yaani unakuta mtu mwingine amekuwa umri lakini hapa.
ubongo utindio.
Kwa hiyo usichukulie poa ukimwona mtu 25 unahisi kwamba, ngoja nikwambie bu.
Kwa hiyo ngoja nimuulize Hadija.
Kuna watu wana miaka 30 hapa Tanzania. Ni maarufu pia, unawajua wana miaka 30 na wana miaka 20 na.
Tusiwataje majina na kujua
Sijui umenielewa?
usitaje.
Wanajulikana na kujulikana. Subiri, mimi naongea ni ukweli.
Usitaje majina,
yuko deep Garabii, yuko
Niwe ni
usitaje majina.
deep.
mimi au iwe ni nani, lakini ni hivyo. Lakini ukimwangalia Kylie Jenner ana miaka 25 tu, mwangalie ni bilionea.
Anaongea ukweli.
Kwa hiyo yeye ana akili na hao wenye miaka 30 na ngapi hawana akili? Asa yupi ambaye ni machua? Si ni yule 25?
Alafu akazani machua kumbe machenga.
Eh?
Unaweza ukajua mtu machua si machuya kumbe machenga tu mamchele. Unanijua hiyo? Actually nikimtetea kijana wa watu na achosema Hadija, naweza nikamshauri kwamba umri ni namba, kama unavyoona button zinatokaga.
Alafu unaweza ukajikosesha raha maskini ya Mungu kwa
Kwa hiyo Hadija ni namba 2. Subiri, eh?
Sio kwamba
kung'ang'ania watu waliozeeka, waliofanya nini.
Daktari, msikilize daktari, ehe.
yani factor ya kwanza kwangu ni the age.
Ehe. La pili.
Ya pili ni background, like where he comes from.
Lakini hiyo
Background kwa nikasema.
Ukuria, yani ni Mkuria.
Kuria, Ukuria.
kwa ni kabila.
Yes.
Alafu wewe
Wewe kabila gani? Wewe kabila gani?
Mimi Mnyarwanda, mimi Mnyarwanda.
nchi inapambana kwenye mambo ya ukabila na udini.
Mnyarwanda. Haya, Mnyarwanda hamtaki Mkuria.
Wewe ni Mnyarwanda au ifi yangu?
Garabii. Garabii, mimi naona mambo yasiwe mengi kwa sababu Esther bado yuko.
Mbona hawezi?
Esther, naomba ujishikilie hivyo hivyo. Naanza kuona nuru kwako. Ana profile yake inayofuata ambayo tunazidi kumfahamu huyu bwana wa Kikuria. Kwa nini yuko single, ilikuwa kuwaje, everything about him. Labda watu kama kina Hadija mioyo inaweza ikabadilika and then wakaanza kupata mawazo ya kitofauti. Hii hapa profile yake ya pili.
Mimi nipo single, nikimaanisha kuwa sina mtu kwa sasa, ni kwa sababu mpenzi wangu nilikuwa naye hapo nyuma, si muda, nilimfumania, namaanisha.
Jana
Hapana, sikumpiga ila nilimfumania kwangu mimi, nyumbani kwangu mimi na mwanamume mwingine.
nyumbani kwako uliko kodi.
Yeah.
Shame.
Yeah, nilimfumania lakini sikuchukua hatua yoyote kwa mwanamume, ila niliamua tu ni move on na maisha yangu. Na almost ni kama mwaka hivi.
Mwaka.
Yeah.
We ngoja we, samani Neema.
Kwa hapo katikati umekuwa in not serious relationship.
Hapo kwanza kwenye mwaka nisameni na wakatisha.
Hapa katikati sijataji mahusiano.
We mwaka mzima hujafanya mizagamwano, hujagusana na mtu, unataka kutuambia. Mtafute mwanao kae naye chini ongee naye mwaka.
Kwa naweza nikakujibu kwamba kwa sisi watu wa mazoezi tunapokuwa tunaenda gym, sometimes huwa hatuna feelings.
Kalisa we. Konde. Mimi ngoja samani ni nyene mimi huyu Dake inanifanya nivutike. Endelea kwa watu wa mazoezi
Yeah, yani kwa mimi napenda mazoezi, nafanya mazoezi. Kwa kuna muda nikiwa gym siwezi kuwa na hisia za kumfikiria.
Sasa napata picha. Mimi namfumania kwangu.
Afu ni Mkuria.
Achilia ukuria. Yaani achilia kuna ukuria sijafika tu.
na kuchukua hatua yoyote,
Na sijachukua hatua yote. Yaani jamaa akaamua tu kuondoka, afu akawacha wamalize, afu akarudi.
Ila yani ukupiga hata kelele.
Mimi nafahamu kuwa sasa hivi mambo yamebadilika kwamba Wakuria sio wale bwana.
hata vigelegele basi. Imekuwaje? Oh.
Mapenzi sio ngumi.
Imekuwa
Ya, mapenzi ni pesa.
Kweli. Naomba huu ujumbe uwaendee wote ambao wanapenda kuhisi kwamba Wakuria, ukisikia tu Mkuria utasikia kwamba ngumi, vipigo, anakuambia Wakuria sasa hivi vitu vimebadilika.
Mra. Huyu Mkuria wa Sinza. Mkuria Sinza huyu.
Subiri, unataka kusemaje? Eti ni wakisa Wakuria wa Sinza ndo wamebadilika au ni Wakuria wote kwa ujumla?
Wote wamebadilika.
Tumeona hapa jinsi gani ambavyo jamaa amepitia changamoto hiyo ya mahusiano, hakika inasikitisha. Je, kuna mrembo ambaye yuko tayari kukava hiyo nafasi? Tunaye Esther. Esther tunaye. Esther asiondoke, waongezeke wengine tupate kamtanange hapa.
unasamba naye.
3 2 1. Taa zinazungumzaje Esther?
Esther, usituvuruge vichwa, sio watu wazima.
Kwani Esther, mimi
Mara mbili
Inanimaliza.
nilijua tuko vizuri mpaka nikaona tumefikia hatua nzuri, imekuwa kuwaje?
sababu
Ni hiyo kusema amemfumania, badala ya kumwonea huruma wewe ndo unazima taa utaki. Imekuwaje? And
ndio
Oh.
mimi namuunga mkono kweli.
Alafu kwako.
Kanae.
Ulizi, you don't fight for your love, bro.
Alafu kwako.
Yeah, yani nyumbani kwako, sijui ni girlfriend.
Esther, Esther.
No, subiri Esther amalize.
Ngoja, no, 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 no. Na wewe Esther, kwa una cheat ili upigane mwanaume watu apigane atoke ngeu.
Ehe. Ehe.
Una cheat, yani mwanamke ana cheat ili kaka aende
Sikilize kwanza.
Aya, maliza.
kufanya ulingo.
Ngoja nimalizie point yangu.
No, ni sawa.
Ehe.
Yaani nilikuwa nasema vipi?
Sababu fulani hivi.
Tumsikilize Esther jamani.
Sijui kwamba yule girlfriend ni alikuwa anakuja pale nyumbani na kuondoka ama ni mtu wake permanent alikuwa anaishi kupika na kupakua. Sijui.
Okay. Mimi kabla sijamruhusu mtu wangu nilitoka naye mbali. Esther, kuna watu wana hasira mbaya, anaona bora kuliko react, ni bora asireact.
Ndio maana nimeuliza, sijui kama alikuwa ni mke wake ama ni
Anyamaze.
Kwa hiyo ukijibiwa hilo swali utawasha taa.
girlfriend. Kuna maamuzi.
Inategemea.
Ha.
Amesha disappoint toka hapo, sio mwanaume jasiri.
Ame disappoint vipi sio jasiri?
Au utajuaje sababu zake? Kwa hiyo subiri, Esther
Okay.
Wewe Garabi, wewe hapo, wewe Garabi.
angereact akaua mtoto wa mtu pale, ingekuwaje?
Hajaelezea, labda
Ili wewe hapo, wewe ukimfumania mwanamke wako unaonyesha nini? Kwa mfano umemfumania mwanamke wako, unaonyesha kitu gani kuonyesha wewe ni jasiri? Kama sio uko no, mfano
Sijafumania. Lazima kutakuwa na reaction.
Galabia.
Reaction ipi siwezi kuizungumzia kwa sababu haijatokea, lakini ni kitu ambacho
hata kuondoka eneo la tukio ni ujasiri.
Hata kuondoka ni reaction. Ndio.
Hata kuta kufanya jambo lolote ni ujasiri
Ni ujasiri
ni ujasiri.
kuliko kufanya jambo.
mkubwa. Yeah.
Okay.
Hawatomfikia Masanja.
Jamani, Garabi, hata sometimes silence ni reaction kubwa sana.
Katibu.
Okay.
Angeweza kuua mtoto wa mtu pale, leo hii asingesimama hapa kwenye show yetu.
Esther alitegemea makubwa zaidi.
mimi nilitegemea aliposema kwamba alimfumania mpenzi
Apige mtu.
Nilijipiga kichwa ukutani kwa hasira.
wake, labda alienda kwa wazazi au
Kwani Esther wewe kabila gani?
Shalokaya.
Haya, subiri.
nini, lakini yeye hajafanya action yoyote.
Mr. Right. Umelisikia swali lake?
Mimi nilikalia hicho kitu
Ndio.
Naomba umjibu kifupi ili tuweze kuendelea na stage nyingine.
kimya.
Okay. Kuna kauli moja wanakuambia Waswahili, bora amani pasipo shari, kwa sababu panapo shari inaweza ikakupa matatizo baadaye. Nafahamu na ananielewa vizuri nikisema hivyo kwamba maybe ningefanya chochote kibaya kwa mwanamke nisingekuwepo hapa, ningekuwa jela, au ningefanya chochote kwa mwanaume nisingekuwepo hapa vile vile, ningekuwa jela, au tungegawana majengo nisingeweza kusimama leo hii.
So smart. Nilikuwa jela.
Alikuwa ni mnaishi wote kama alivyouliza?
Hivyo.
Yule mwanamke tulikuwa tukiishi pamoja, nikimaanisha ni mtu ambaye nilikuwa nakaa naye almost ndani ya miezi 6 tuko wote.
Nyumba moja.
Japo alikuwa na kwake, ila miezi 6 tulikuwa pamoja. Kwa hiyo nafikiri watoto wa kike wanaelewa, unaweza ukafuatwa na mwanamume ukamwambia una kwako, ni kwako.
Hawaelewi ndio maana kwa hapo.
Sawa?
Lakini bado unakaa na kwake.
Kwa nafikiri yule bwana huenda aliamini vile ni kwa mwanamke kweli, akaja kwa kujiamini.
Okay. Na mlikuwa mmeshatambulishana kwa wazazi?
Hapana, swala la kwa wazazi kidogo hatukufika.
Ah, kufika. Umeridhika Esther?
Yeah.
Bado.
Utatua.
Msimlazimishe.
Eh?
It's okay.
It's okay lakini.
It's okay.
Kuna vitu
Yeah.
Ana haki.
vingi.
Ana haki yake.
Okay, mwisho siku ya X iache kwa X, si ndio eh? Ndio maana Mr. Right amepanda hapa akiamini yule ambaye atampata hatakuwa na mapicha picha kama ya ex wake, si ndio eh? Naam. Hiyo ilikuwa ndio reaction yake, ameogopa kugawana majengo na yule bwana. Huyu aende jela, huyu aende mochwari. Sijui ingekuwaje mtu wangu. Tumpigie makofi Mr. Right. Profile ya mwisho imekwenda hewani.
Profile hiyo imeenda.
Alianza vizuri.
Ameanza vizuri sana na sifa alipata nyingi mno mpaka sisi watu wazima tukahusika kutoa sifa.
Yeah. Naam.
Ukisikia mpaka sisi wote tumehusika kutoa sifa, basi kweli potential ilikuwepo.
Reaction yake imemponza.
Reaction ndio hiyo imeponza, labda angepiga mtoto wa mtu maybe, lakini sisi tumechagua amani.
Mary nimemweka, Betilda nimemweka, Vestina.
Yes.
Tena Vestina ndo anataka wasingeli kabisa. Na wakija pia wa hip hop wataki, anataka kule kule alikotoka.
Vestina aliyekagi. Siye kumuelewa Vestina.
Tumwache kwanza.
Ete
Vestina siye kumuelewa.
Tumwache.
Wala usiwashe mic.
Tumwache.
Siye kukuelewa Vestina.
Tumwache. Tumwache. Naomba tusimchoshe Mr. Right, ametoka mbali sana.
Doctor, kuna golden girl.
Nini?
Mary.
Unaona?
Anaitwa Noeli Manuel.
Mary ni huyo
Mary dada toka, Mary njoo.
Naomba nikae.
Pumzika ndugu yangu.
aliyenenepa kwenye podium zetu. Uliona hakuna kitu cha
Professional.
Wow, they look good.
kufanya.
Hebu sogeni mbele kidogo. Oh.
Sogea mbele kidogo tuone.
Mary na
Mary mtu bwana we.
Wow.
nusu.
Na amenenepa.
Hapo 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 hapo. Da, ila Amerika nenepa hapa kwenye podium.
Mary amkanenepea podium bwana.
Ananenepea humu kwenye show yetu.
Pia humu kwenye show I say.
Yaani unakaa kwenye podium zetu we mpaka zinakunenepesha. Wewe uogope.
Amekuja na six packs hivi ana kitambi.
We ana one pack
Yani.
Ana one pack.
Mary.
cha kufutia simu hicho baby.
Mary, what don't you see? Ambacho akija kufanya wewe mpaka dakika hii ukawa umesimama hivyo na yeye.
Yani sijui, yani ndo kuchagua kwingi, lakini Mr. Right ni full package, amejitosheleza, ni mwanaume ambaye mwanamke yeyote akimwona anaona yes, mwanaume huyu hapa. But mimi sijui kwa nini sijampenda.
Chukua mic Mr. Right. Nakupa nafasi ya kufanyaje? Anataka kufanyaje?
Maliza utata.
Maliza utata Mr. Right. Zungumza na Mary.
Tongoza.
Okay. Mary ni mdada mzuri. Yeah. Napenda wadada weupe kama rangi yako. Nafahamu pia ni sifa ya kabila langu vile vile. Tunapenda wanawake weupe kama Mary. Alafu pia wewe ni mrefu unanifaa.
Kavaa viatu usiogope.
Yeah. Hapana, nikimwangalia kwa haraka haraka nahisi na kama urefu wa sentimita 170 with something.
Yeah.
Ina maana ni mtu ambaye endana naye.
Ana vipimo.
Kwa Mary, sikuona kama kuna tatizo la mimi kuondoka na wewe.
Mitano tena mwanangu.
Emmanuel haoni tatizo la kuondoka na Mary. So hapa kazi inabaki
Mary.
Kazi ni kwake ndugu.
Haya, bibi, umemwelewa?
kazi kwako Mary.
Tupe tatizo lako
Tumpige makofi tena Emmanuel, amezungumza vizuri sana.
Umemsikia?
sana, very gentle.
Yeah, very gentle.
Kaka wa watu amejielezea vizuri, ameelezea urembo wako, ameelezea mpaka sentimita zako.
That was so gentle.
It's very rare kupata mwanaume akakukisia haraka haraka una sentimita ngapi.
Analula
For sure.
Kwa hiyo amesha ku
pale kumbe.
Kwenye miwani.
estimate. Na kwa sababu yuko kwenye mambo ya fashion fashion, yani kashaanza kukudesign kichwani kwake hapo. Kwa hiyo sasa kazi inabaki kuwa kwako.
Mpaka najikunyata galabini, namjua Mary.
Jibu lako ndio au
Kumbatie, naogopa
Yani.
hapana?
baridi.
Jibu lako
Mary anaongea. Lulu, Lulu Mary anaongea.
Mary anaongea.
Aya, alafu mimi naomba niongee kitu kimoja. Hapa mimi nimekuja kutafuta a husband, mume nitakaishi naye wa maisha.
Sasa unapoishi na mtu unaambiwa kosea kuchagua vyote, lakini usikosee kumchagua mwenzi wako, right? Sasa mimi tatizo lipo kwenye
Mpe tuzito, asimpe zito. Tunamjua.
Unamjua.
moyo.
Aya.
Kwa hiyo jibu letu ndio, hapana?
Jibu ni nini?
Hapana.
Hapana.
Amerikisiki, Lulu dili na Mary tumemshinda.
Aya.
Mimi nasikia baridi.
Naomba umrudishie mic Mr. Right, urudi pale. Mr. Right, usije ukamfuata kwa nyuma. It's okay, it's okay.
Oh, huyu Mary anajikuta huyu kamzaa Yesu kwamba yeye bikira atazaa bila mwanaume.
Hii ina shida gani?
Wewe Mary ni mmoja tu alimtoa Mungu, wewe ni Maria.
Daktari, naomba uongee kiufupi maneno ya kumtia moyo. Maanake hii, yani hatuwezi kumsifia sisi wote alafu hao wote wakawa vipofu.
Njoo mwaya nikupetipeti, usijali. Mimi nimevaa suti kama wewe. Mimi bwana.
Sikiza nikwambie kitu.
Wewe mambo yangu wewe.
Mr. Right. Mr. Right. Nikwambie kitu.
Tulia.
Naam.
Takucheki DM.
Wakati wa Mungu ni wakati.
Sahihi.
Jamani mnanisikia? Wakati wa Mungu ni wakati.
Sahihi daktari.
Na ukilazimisha mambo yanakutokea.
Puani.
Puani.
Inawezekana mwanamke wa maisha yako hayupo katika hawa 18 ambao wako kwenye stage. Japokuwa ni wanawake ambao sisi tunajua ni perfect, ni wazuri na ndio maana wako kwenye Mr.
Asichoke.
Right. Lakini ninakuhakikishia kakaangu, Mungu anakuona na anakujibu maombi yako, na ndio maana hajataka kukupa Mary akaenda akakupasua kichwa, kesho ukaja ukatulaumu sisi Mr.
Na anakupenda.
Right. Kubali yule mwanamke ambaye atakupenda vilivyo wewe ulivyo, kwa sababu mapenzi yakija kuisha, basi aendelee pia kukupenda, kwa sababu asikupende kwa ulivyokuwa na muonekano wako.
Mary akamwekea hata upupu.
Yaani akupende tu wewe kama wewe na akuvumilie. Mwaka huu hauishi au mwezi huu hauishi, utampata mwenza wako, na ninakuomba na nitakukaribisha wewe na mpenzi wako uje hapa.
Mtabiri Lulu Yahaya.
Mimi ninakutafutia wewe, tulia.
Amen.